Matumaini yangu huu buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Naambiwa tofauti ya pointi kati ya timu ya kwanza hadi ya tatu kwenye Premier League baada ya michezo 26 katika kipindi cha misimu mitano iliyopita, tathmini ipo kama ifuatavyo. Msimu wa 2019-20 mtu wa kwanza hadi wa tatu walipishana pointi 26. Msimu wa 2020-21 ni pointi 15. Msimu wa 2021-22 ni pointi 13. Msimu wa 2022-23 ni pointi 14. Na msimu wa 2023-24 mtu wa kwanza hadi wa tatu wakipishana kwa pointi 2 pekee. Huu ukionekana ndio msimu mgumu zaidi kwa timu ambazo zinachuana pale kileleni ambazo ni Arsenal, Liverpool na Manchester City. Na wachezaji wanaoongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi za magoli kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya msimu huu ni Mohamed Salah 18, Leroy Sane 15, Vincenzo Grifo 14, Julian Brandt 14. Na ushindi wa Inter Milan wa 4-0 dhidi ya Atalanta ulikuwa ni wa saba kwa mfululizo katika mwaka, na hii ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya kwamba wameshinda michezo yao yote saba katika kalenda ya mwaka, wakianza mwaka vizuri wa 2024. Na vilevile klabu ya Inter Milan inahitaji clean sheet 4 tu kwenye michezo yao 13 ya ligi kuu Serie A ili kuifikia rekodi ya muda wote ya clean sheet nyingi kutoka kwenye timu moja kwa msimu mzima. Kwa sasa wana clean sheet 17 kwenye michezo yao 26. Na kiungo Bruno Fernandes sasa amefunga au kuasisti kwenye magoli 15 msimu huu. Sasa amehusika kwenye magoli zaidi ya 15 katika kila msimu aliocheza na Manchester United. Katika msimu wa 2019-20 alifunga magoli 12 na kupiga asisti 8. Katika msimu wa 2020-21 alifunga magoli 28 na kupiga asisti 18. Katika msimu wa 2021-22 alifunga magoli 10 na kupiga asisti 14. Katika msimu wa 2022-23 alifunga magoli 14 na kupiga asisti 13. Na msimu huu wa 2023-24 akifunga magoli 7 na kupiga asisti 8. Naye kiungo Conor Gallagher amefunga goli na Chelsea pale dimbani Stamford Bridge kwa mara ya kwanza tangu Aprili 2023, akiukatisha ule msururu wake mbaya wa kwenda siku 319 bila kufunga goli katika dimba la nyumbani. Na vile vile pia goli la Conor Gallagher dhidi ya Leeds United lilikuwa ni goli la ushindi la kwanza kwa Chelsea katika dakika ya 90 kwenye mchezo wa FA Cup tangu mkongwe John Terry afanye hivyo dhidi ya West Ham mwezi Februari 2022. Lakini pia hilo ni ukiyatoa yale magoli ya muda wa nyongeza, yani extra time. Na pia Manchester United inakuwa timu pekee ambayo imeweza kuvuna clean sheet dhidi ya Liverpool katika shindano lolote msimu huu. Vile vile pia Victor Osimhen sasa anakuwa mchezaji wa tatu kwenye historia ya Napoli kufunga magoli 10 au zaidi kwenye misimu minne mfululizo baada ya kutanguliwa na watangulizi wake hawa Diego Armando Maradona kati ya msimu wa 1984-85 na msimu wa 1987-88, na mchezaji mwingine ni Attila Sallustro ambaye alifanya hivyo kati ya msimu wa 1929-30 na msimu wa 1932-33. Na naye Mario Lemina namba zake katika mashindano yote zipo kama ifuatavyo. Msimu wa 2019-20 hadi 2022-23 kwenye michezo yake 135 alifanikiwa kufunga magoli 5. Na msimu huu wa 2023-24 kwenye michezo yake 26 amefanikiwa kufunga magoli 5, huu ukiwa ndio msimu wake bora kabisa kwake. Pia ni wachezaji wawili tu wa Chelsea waliofunga zaidi ya magoli 10 katika mashindano yote msimu huu.
Cole Palmer na Nicolas Jackson, huku ikiwa hakuna mchezaji mwingine yeyote wa Chelsea aliyefikisha magoli 10 katika msimu wa 2022-23. Huo ulikuwa ni msimu mbovu zaidi kwa Chelsea. Vilevile Erling Haaland sasa amefunga hat-trick yake 20 ngazi ya klabu na nchi katika hat-trick yake dhidi ya Luton kwenye mchezo huo wa FA. Na mchezo huo unakuwa ni wa 294 kwenye soka lake la wakubwa, huku role model wake Cristiano Ronaldo yeye alifunga hat-trick yake ya 20 ngazi ya klabu na nchi kwenye mchezo wake wa 599. Na winga Mykhailo Mudryk sasa amefunga goli katika kila shindano la ndani na Chelsea, akifanya hivyo kwenye ligi kuu, Premier League, Carabao Cup na FA Cup. Na wachezaji vinara wa magoli ya ligi kuu kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya tangu mwanzoni mwa msimu wa 2022-23 ni Harry Kane 57, Erling Haaland 53, Kylian Mbappe 50, Lautaro Martinez 43, Alexander Lacazette 39, Victor Osimhen 37 na Lois Openda 37 pia naye. Na kiungo Florian Wirtz sasa amepiga asisti nyingi wakati mpira ukiendelea, yaani open play, kuliko mchezaji mwingine yote kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya msimu huu akipiga asisti 10. Na pia licha ya kucheza michezo 12 tu, ni wachezaji wanne tu kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya waliopiga asisti nyingi kuliko kiungo Kevin De Bruyne katika mashindano yote msimu huu ambaye amepiga asisti 11. Na asisti zake tatu za Kevin De Bruyne kwa Erling Haaland dhidi ya mchezo wa Luton kwenye FA Cup ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwa mchezaji wa ligi kuu Premier League kupiga asisti tatu kwa mchezaji mmoja kwenye shindano lolote tangu Diogo Jota afanye hivyo kwa Mohamed Salah dhidi ya Rangers kwenye mchezo wa UEFA Champions League mwezi Oktoba 2022. Na pia akiwa na umri wa miaka 23, Erling Haaland sasa amefunga hat-trick 18 katika vilabu 8 tofauti, akifanya hivyo mara 5 kwenye Premier League ya Uingereza, akifanya hivyo mara 3 katika ligi kuu ya Austria, akifanya hivyo mara 3 katika ligi kuu ya Bundesliga, akipiga hat-trick 2 kwenye shindano la UEFA Champions League, akipiga hat-trick 2 kwenye shindano la FA Cup, akipiga hat-trick 1 kwenye shindano la ligi kuu Norway, akipiga hat-trick 1 pia kwenye shindano la OFB Cup la nchini Austria, na akipiga hat-trick 1 pia kwenye kombe la DFB Pokal la Ujerumani, huku hat-trick 2 ambazo zimebakia zikienda kwa taifa lake ambapo alifungia taifa lake la Norway. Na vile vile pia Erling Haaland sasa amefunga magoli 79 kwenye michezo 83 na Manchester City kwenye mashindano yote tangu acheze mchezo wake wa kwanza mwezi Julai 2022, takriban magoli 30 zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye Premier League katika muda huo, Mohamed Salah akimfuatia akiwa amefunga magoli 49. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.